Karibu katika sikukuu ya furaha, kazi mbalimbali za madaktari wa vijana katika nchi ya Burundi. Ni siku ya Jumapili, Dimashe ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024 kwenye ukumbi wa INSP. Ni mudhakara mkubwa utakaoongozwa na Profesa Daktari Mohamed Janabi kutoka katika hospitali ya Muhimbili, Dar es Salaam, Tanzania.
Tunapandikiza figo, tunapandikiza bone marrow, ulotu, tunapandikiza cochlea.
Atazungumza kuhusu tabia njema dhidi ya maradhi yasiyoambukizwa kama vile diabeti, presha pamoja na kansa. Je, wajua umuhimu wa saumu katika afya yako? Basi njoo ujipatie faida hii muhimu kabla ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tangazo hili ni kwa watu wote ambao watakaoweza kusikiliza ujumbe huu waweze kuwahi ku INSP. Kumbuka, tiba zitafanyika kwa yoyote ambaye atakayeweza kugundulika ana matatizo ya diabeti. Daktari kutoka Tanzania, Profesa Mohamed Janabi kutoka katika hospitali ya juu ya Muhimbili, Dar es Salaam, Tanzania, atatoa mafunzo kwenye maradhi ya diabeti na atakayeweza kugundulika na ugonjwa huu atapewa dawa bure. Ni siku ya Jumapili mida ya saa 7 mchana. Wai mapema ku INSP, ni karibu na hospitali ya Prince Jean Charles, kama gisi video na picha zinakuongoza. Ukipata ujumbe huu basi wafahamishe wengine ya kwamba daktari bingwa kutoka katika hospitali ya Dar es Salaam Muhimbili, Profesa Daktari Mohamed Janabi atakuwa katika ardhi ya Burundi na madawa yatatolewa bure kwa watu ambao watakaoweza kukutwa na maradhi ya diabeti. Mwisho kabisa zitatolewa tunzo mbalimbali kwa wote ambao watakaoweza kufanya vizuri. Shifaa Day ni sikukuu ya furaha, kazi mbalimbali za madaktari wa vijana kutoka Burundi. Na ujumbe huu unasambazwa kwako na Al Huda TV Burundi. Burundi. Burundi.
Tashare Jumapili kwa kirefu zaidi, lakini ni ugonjwa unaweza ukaepukika, ni ugonjwa hatari, na medicine ya sasa hivi hata ukiwa na kisukari tunaweza kureverse ukifata masharti bila kutumia hela.
Jinsi gani tunaweza tukatumika kwa pamoja ili kuweza kupambana na magonjwa yasiyoambukia na mifumo gani itatumiwa kutokana na changamoto mbalimbali zenye wanazo. Pia hiyo Jumapili raia wengi watapata bahati ya kumuona daktari wao, kumuuliza maswali, dukuduku zao. Kweli wana muda tunawatibu, lakini wanapata fursa ya kumpata mwalimu wetu. Nafikiri itakuwa fursa kubwa sana watu kuweza kujipatia ya kuweza kutibiwa au kupewa ushauri na saha na daktari bingwa ambaye ni Profesa Mohamed Janabi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.